Welcome again back to this YouTube channel. I hope you're doing well wherever you are. Tell me you're watching from. I'm in Coast Province. Huku kiko salama, jua inawaka mbaya sana. The reason why I'm here today, nashukuru sana kama Senior Dave saa hii anaweza sahau mtu ambaye anaitwa Nguku wa Ngole. Mimi nimefurahi sana kama Nguku wa Ngole saa hii amepotea msituni. Na mimi sitaki huyu jamaa atafuatiliwe. Awachiwe huko na kufe huko. Awachiwe huko na kufe huko. Asifuatiliwe. Nemuel, usimfuate. Muachane na yeye akae huko. Manake tumechoka na huyu jamaa. Tumechoka na mambo ya uganga hapa online. Acha tu, yani muache, wache wakae tuko waazane babi, waazane na bibi wa Ngole, bibi wa Ndolo huko, ex wife. Wakae huko wazaane huko. Lakini nikiona huyu jamaa nasikia kama nasikia mbaya sana. Lakini you could have told us how yule mama alipona ama yule mama alienda wapi. Lakini I don't want that guy. I don't want to see him anywhere. Kusema kweli, I don't want to see that guy anywhere hapo mahali popote. I don't want to see him. Mimi nataka nisikie yule jamaa anaitwa Nguku wa Ngole alikufa. Alikufa. Nataka tu nisikie kitu kama hiyo. Sitaki hata kuona hiyo, sitaki kusikia hata sauti yake. Yaani nasikia mbaya sana nikisikia sauti ya huyo jamaa. Kitu inaniudhi zaidi venye anakuja wanadai pesa na wao ndio walichukua pesa kwa kanisa. Yaani ninashukuru sana venye sahi harufu ya huyo jamaa sisikii. Nataka pia tusahau huyu jamaa anaitwa Amos na huyo clone yake. Huyo clone atang'waswa na mtume, utajua hujui. Mbali na hiyo, I don't want hii mambo ya mama Make Malindi, sitaki nijue bado ako, sitaki kusikia bado ako hai. Maanake nataka nimsahau ya kwamba alishakufa. Nataka nisahau ya kwamba yeye alishaaga dunia, hayuko hii dunia. Yaani watu kama hao, I don't want them, eh? I don't want. Huyu mganga pia najua siku zake, chuma chake iko motoni. Alafu huyu jamaa nimeona huyu jamaa anajitwaje? Kinyambizi. Kinyambizi, kitu ya kwanza venye vile nilisema, hiyo saa yake ndio nyang'anywe. Akishanyang'anywa mambo kila kitu itakuwa sawa. Lakini kama bado kuna hiyo saa, ataua madamu wa Qatar. Madamu wa Qatar ni mama ambaye ako na ujasiri, anajaribu sana mbinu yote kuangamiza huyo Kinyambizi. But I hope chief bado yuko ndani. Otherwise, continue subscribing.